Asikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Unaona, mwanamke amejifunga mpaka apate majibu. Naomba utulivu. Naona kama mnatoka toka kwenye laini yangu. Kaeni vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwendea sio mara moja, alienda zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu, mpaka huyu mpagani anasema japo simchi Mungu, lakini hapana, huyu mjane nitampatia, maana amenichosha. Maombi yenye matokeo. Amen. Maombi yenye matokeo. Simamia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yenye matokeo. Kumbuka Mungu anataka arejeshe neema ya maombi. Jamani, kila jambo wanasema harusi na nini? Ina mwenyewe. Kila jambo usitegemee kwamba fulani atasimamaga. Simama wewe. Simama, inuka. Omba. Kuna kuomba ya kwako, kuna kuomba ya kazi ya Mungu, na kuna ombea watumishi, mambo yako mengi. Lakini je, unaishia njiani? Bado mnatoroka. Naomba mkae vizuri. Sikivu ni mdogo. Maombi. Tunasherehekea kula pilau, ushindi nini? Hebu tuangalie adui wapi amechukua. Hata yeye kuja kanisani kizembe kizembe, unakuta Biblia huna, daftari huna. Adui amekujibia japo hujijui. Amina. Wamama mlionyonyesha, funikeni vifaa vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia kitu ambacho kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Maombi yenye ya kung'ang'ana mpaka uone. Huyu mama kibinadamu kwanza kirahisi kabisa ni mjane. Ana changamoto kwamba mwenzi wake hayupo. Yamkini angekata tamaa kwamba kwa sababu wa kwangu hayupo ndio maana mazingira haya. Lakini alisimama akajifunga kiume mpaka matokeo. Huyu mpagani anasemaje? Japo simchi Mungu, hapana. Kwa mjane huyu hapana, nitatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia majibu hapo ya Yesu anasemaje? Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Unaona? Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Atatupatia. Ila tunavumilia au taka tuimbue mahindi kabla ya wakati? Kuna kuimbua kabla ya wakati. Acha hiyo sasa. Nisikilize vizuri. Mathayo 7:7. Hapa tutarudi tu Mungu akitupa neema. Anasema ombeni nanyi mtafanyaje?
Mtapewa.
Inayofuata,
Tafuteni nanyi mtaona.
bisheni nanyi.
Mtafunguliwa.
Kuna maombi unaweza kaomba umekula kabisa umeshiba na Bwana akajibu. Na kuna maombi ya odi amelala unarudi kidogo. Odi amelala unarudi kidogo. Mpaka asikie huyo aliyelala ndani. Japo ni wachache. Wengi tunaishia huku tu kwenye tunamaliza. Nimesema utulivu na utaka. Tulieni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kukata tamaa. Unaona? Tafuteni. Umeomba juu ya mume wako hujapata majibu, nasema hakati tamaa mtu hapa. Mpaka kieleweke. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, humo mwanamke anayetambua hakati tamaa. Kwa sababu Sio amekuwa mlevi miaka yote. Sio kazi yako wewe kumbadilisha, ila Mungu anaweza kubadilisha hicho unachokiona. Anaweza. Hakati nini? Tamaa. Anapiga hodi ya kwanza, ya pili, ya tatu, anarudi tu mpaka aone. Nilikuwa nawaambia hapo nyumbani kwangu watu wanakujaga kuomba. Nawaambia watoto wangu wa kiroho, naambia sasa mwaka huu najua Mungu anasema hivi, na wapendwa wanipendao nao watafuta kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Nilikuwa nawaambia tuombee familia zetu kwa mfumo tofauti. Tusiombe Biblia inasemaje? Mbona mbinu ziko nyingi? Zaburi fulani inasema kwamba tazama hivyo vema ndugu akae kwa nini? Kwa umoja. Lakini shetani ameenda kupiga ule umoja haumo. Nikanawaambia hapana, tuitake hii neema irudi. Wakaa kama nikaambia mimi binafsi nimesikilia, nataka niombee familia yangu kwa namna nyingine. Siwezi kusema hapa tu adui shaka ibaga akamaliza, nataka nitaka. Yaani vilivyoibiwa virudi, vilivyokufa viuishwe viwe hai. Unaamua, unabeba neno moja hata mstari mmoja, ukizama unazama kweli kweli. Acha maombi huku nawaza dagaa nyumbani, dagaa utamkuta, maisha utayakuta. Unapopita kipindi cha kumwendea Bwana, moyo wako, mawazo yako yao mbele za Bwana. Utaona Mungu akifanyaje, akikuchukua hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini naomba, si nimechelewa wewe, hata Roho Mtakatifu kumpata ni kazi. Utaomba tu haraka haraka utaondoka. Nilikuwa nawaambia yani mwaka huu nataka nimtake Bwana kwa namna nyingine tofauti, na ninamuona kwa sababu si nimezamiria. Kwa sababu nimefanyaje? Ogopa mtu anayeomba. Usimchezee sana maana utabinuka mwenyewe. Anayegusa mboni ya nani? Mtumishi wake agusa mboni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anatupa majibu. Je, si zaidi wateule wanaomlilia Mungu usiku na mchana? Sikiliza hapo, sema tu mnamtii moyo kwa sababu hata muandike amvishiki kichwani. Sasa anasema hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku. Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi. Sema maombi ni silaha, ni sehemu ya kukupeleka sehemu nyingine. Amua tu mwanamke. Amekushinda shetani sehemu 5 au 4, kurupuka basi. Eti kwamba haya tosha. Yaani unasikia hasira fulani kwamba yatosha ili eneo. Nataka nisimame na nitoke ng'ambo. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akutendee. Amina. Hata kama adui ameiba, Bwana avirejesha. Angalia Matendo 12 hapo. Utasoma wewe peke yako kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka kuanzia mstari wa 5 mpaka 17. Nadhani hiyo homework hautaisoma maana wengine wako kivi. Nisome kidogo, anasema mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa likamuomba Mungu. Mungu ana majibu. Sikilizeni sana. Mungu ana nini?
Ana majibu.
Ana majibu. Hujaona rudi. Jana hujaona tena rudi. Majibu yako yapo endapo utasimama vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwombaji hataki kukata tamaa. Unaweza ukamfungia hapo mkuta yuko buzwani zamani. Umefika fikaje huku? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kapata shida, kanisa likainuka likasema hapana. Wakamtaka Mungu. Tena Amka. Yesu ni mwema. Amina. Vaa. Anajua na nguo zake Bwana. Chukua na hiki, soma hapo chini unaona. Akavaa kila kitu, akamwambia nifuate. Utakapodumu ndani ya maombi kuna majibu. Nimechoka sana. Yapo majibu. Tena tu sio ya kwako binafsi, hata ya hii anga. Tashangaa watu wanakuja, nimekuja kuokoka. Vile vifungo vya wachawi vyote vinakufa. Yale yote yaliyokuwa yamewekwa, afu anga yenyewe iko vizuri. Nilikuwa nawaona watu wale wanaopambana. Naona. Sasa anga itafungukaje? Ni maombi. Sasa mnapiga ile upupu. Nashangaa hata kuomba hakuna, kwa sababu tunawaweza. Roho ya uvivu anaachilia, roho ya mafarakano anaachilia. Nashangaa mnapanda mmoja wawili. Mmoja kwisha kazi. Mungu atusaidie. Jamani tuamke. Amen. Kazi zipo. Nakumbuka nimeanza kuomba nikiwa mdada, mpaka sasa naomba. Kwa ukiniambia habari ya kuomba sikuelewi vile. Najua faida yake. Yaani mpaka najifungua na tumbo langu niko kanisani. Yaani kuna kipindi nilipata ajabu. Mtu anasemaje? Utakuta amekaa nyumbani na muda wa maombi saa moja unakuta yuko kanisani. Kale kama mama si kakoje? Nikasema acheni kutana na baba yangu. Ninaumwa. Yaani kinywa hata dawa navuta mguu mpaka kanisani. Nikifika kwa sababu hivi ni huyu mgonjwa au? Napania huko huko. Hasa wewe maombi unaona kama mpaka usukumwe si ubebwe na trekta, unaviweza hivi. Ndio maana mambo hayaendi. Utamlaumu mtu, lakini sio kwa kulaumu mtu. Chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua mpendwa. Mpeni mama yake basi. Chukua nini? Hatua. Maombi yapo. Na kuna maombi ya kwako binafsi. Hebu simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia Mungu anataka nini hapa, sio kule. Kwenda kwenye kila mmoja na sehemu yake. Anataka atilie ufufuo wa maombi. Kwa walio tayari na hiyo hivyo juu yenu katika jina la Yesu. Vijana mweze kushinda dhambi, hata wamama tu wangapi wanachukua mama mtu mzima arudi dhambini. Nguvu ya Mungu hakuna. Tunaelewana lakini chanzo cha anguko pepo. Tayari halina upepo. Ina wewe tayari. Lakini nguvu ya Mungu ikiwa ndani mwako, nikwambie hivi, ni mfano wa mafuta. Taruka kila eneo, tasafiri kila eneo, huduma yako itaenda, ndoa yako itaenda. Hata kama ilikuwa si mwanamke amefanyaje, achana naye, wewe mlilie Bwana. Hamna mambo mengi, yaani mchawi acha aweke kikao popote pale baharini, lakini kwa mtu anayeomba achana naye. Vyovyote atakavyofanya. Lakini ukijua siri hii, una majibu. Usikimbizane, utalia lia kidogo, nyamaza. Jifunge. Toka, usiogope adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro amewekwa gerezani, kanisa likaomba kwa juhudi. Haijalishi wangapi wanakutakia nini, wewe usiwaze. Maadui wangapi sio kazi yako. Hata leo kuchekea wengine ni maadui. Nafikiri maadui nafikiri wa mbali ni wapi? Tena wengine ndio marafiki zako sasa. Na kukutembelea na kutembelea ila hujijui. Naona? Sasa ufanyeje? Weka nguvu za Mungu ndani mwako. Hata kama watakuja kwa namna moja nyingine, ukiwa vizuri hakuna chochote, wewe uko salama. Uko salama. Maombi sio ya Jumapili tu hapa umeondoka. Siku zingine huweki mafuta, unaenda na nini? Na mafuta ya nani? Mbuzi hula urefu wa nini? Urefu wa nini? Amen. Kumbe majibu unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia hivi, utaisoma vizuri. Mstari wa 9 hapa, akatoka nje Akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli. Naona yaliyofanywa na malaika, matendo makuu ya Mungu. Amefungwa pingu, amewekewa kila eneo, lakini mbingu zikasema hapana. Ah, safi sana. Si kwamba yalishia enzi hizo, mpaka leo Bwana anafanya majibu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo mmechoka sana, lakini nivumilie hivyo hivyo au mpokeaji wenu siuelewi. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Wakati wa kula ukichoka, mpishi anasemaje? Yaani kwa kweli umeshindwa na kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu kwenye maombi. Mara kadhaa Mungu akiniletea jambo fulani hivi, ule wimbo yuko Mungu mbinguni anayefanyaje waimbaji? Naona ukiomba asikia anajibu maombi. Yaani kwa najaa eti Mungu ananiletea wimbo kuambia jana, yuko Mungu mbinguni, nasikia wow, anayesikia maombi yangu. Na sikusikia peke yake, anajibu. Akijibu si ndio shangwe sasa kwangu au? Yupo anayejibu, anajifunua kwa njia ya wimbo. Tafsiri wimbo gani unapigwa mbele yako, unaimba ndani ya moyo wako, yale maneno majibu yako tulijifunza. Sasa kama yote yametoroka, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikiamka nasema asante Bwana, hapa azami mtu. Kuna majibu yangu. Akwambia ukiomba nafanyaje?
Anasikia.
Sasa tunafeli wapi? Kwenye kuamini. Amen.
Amen.
Kwenye
Amini. Amini.
Martha anaambiwaje na Yesu? Ah, mimi ndiye ufufuo. Anasema ah, Bwana, najua utafufuka wakati wa mwisho. Na kati Yesu yeye mwenyewe ndiye nani? Ufufuo. Mungu anakutokea na kwambia nitafanya, anasema hivi kweli? Hii ni nzito sana. Hiki ni kipande kigumu. Mungu anakuambia naweza. Unasema hapana. Hivi kabisa kabisa kabisa, hapa nione njia. Kutokuamini kwetu. Hata Israeli hawakuiona Kanaani kwa kutokuamini kwao.
Amen.
Mwambie Mungu nisaidie. Nipe kuamini. Nipe kukuamini.
Nipe kukuamini.
Hata kama napita kiwango kigumu kiasi gani.
Hata kama napita kiwango kigumu.
Sauti inaenda wapi nyinyi warembo? Hata kama napita kwenye eneo gumu, nipe kukuamini.
Hata kama napita kwenye eneo gumu, nipe kuamini.
Martha anaambia ukiamini. Lazaro alifufuka tu kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Lakini shetani alibanza kwa dada mtu. Akaambia nanuka Bwana, unaona? Mungu anakuambia ninaweza. Unasema huyu yapata siku ngapi? 4. Ameoza. Yaani huyu tena anamwambia Bwana hafai kuishi na sisi. Mungu anataka kutoe kwenye kadimbwi fulani. Unasema hapana. Jamani, Mungu si mwanadamu mpaka upime uweza alionao.
Amina.
Amina.
Amen.
Unajifunza kitu fulani. Namwambiaga yaani baba nakuamini mpaka napitiliza.
Amina.
Yaani ukiamua hata hicho pale kugeuza kwa chapati mimi si wazi wazi. Natakasa tu kwa damu ya Yesu naanza msosi.
Amen.
Si kwamba mpaka Mungu hana formula hii. Hana formula moja. Tunafeli kutokuamini kwetu. Hapo tunasema tunaenda mbinguni, wengine hivi kweli kuna mbingu? Hadi mtu anazikwa chini. Mawazo haya yapo kwa mwanadamu. Kwamba wewe hamna. Hata tu tumuimbie hivyo hivyo. Tunaenda, lakini kuamini kwamba kweli tutamuona. Havimo. Hebu Mungu akupe neema nyingine.
Amen.
Amen. Tunayemwamini si mwanadamu. Hebu angalia matendo makuu ya Mungu. Nani ameiweza kuona Ulishajiuliza? Sasa unalinganisha na mtu kama huyu. Hebu muamini basi. Wewe unakaa tumboni. Kwenye utumbo. Karibu hapo na kamfuko kako pembeni. Ushafikiria hayo? Utoke tena akawa hai, aanze kukua mbele mpaka unazeeka. Haya ni matendo makuu ya Mungu. Tumwamini Mungu, ndivyo maneno yake yatakapothibitika kwetu. Amini uwezo wa Mungu. Amini mamlaka yake, amini watumishi wake. Nikwambie safari yako itakuwa njema, maana una tochi, unaona unapokwenda. Hivi hivi. Sasa wewe mganga unamwamini. Beba hiki, beba na hiki, ukifika saa 8 fanya hivi, unafanya. Sembuse Bwana. Amen. Sembuse Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Wewe amini tu. Amini tu. Afu mpe nafasi, afu ajitenge na dhambi, uone matendo makuu ya Bwana. Dhambi inatufarakanisha na yeye. Kutokuamini hivyo hivyo. Mimi nampenda wale wasemaje, Yesu anasemaje? Wale watu itakuwa ni chakula cha kwetu. Watu wenye imani kubwa. Hawa tuliona kwamba sisi kama ni mapanzi, au wanaona kwamba hawa hamna. Ikiwa Mungu amekusudia tufike, tutaenda. Amina. Tutafika. Kwa kutambaa tutafika. Kwa kutembea hivi tutafika. Iwe ni kwa kuruka gari tutafika. Ni watu wenye misuli ya imani. Wenye misuli ya imani. Yaani haijalishi uko wapi, unapumulia mashine wewe usiwaze.
Amen.
Ni swala wakati tu. Swala nini? Sasa unawaza nini? Swala wakati. Fumba fumbua tayari uko ng'ambo. Nasema Yesu ni Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Hey! Haina haja kusema sasa wewe habari ya familia ukoo achana naye. Umekwisha kuwa mpya kwa kumkiri Kristo, tayari ya kale yamekwisha pita. Usiyabebe kuwa kikwazo mbele yako ukashindwa kumwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko safarini. Acha ule udede. Jifunge, jikaze. Tembea kama askari. Mwanajeshi angaliangi nani kapita? Ni macho mbele. Lakini sisi tunatembea tuko sagala sagala, tunawazawaza tu kurudi Misri. Nani aliyekuroga? Nani aliyekuroga? Unawaza kurudi tu nyuma, sasa hebu rudi ukayaone. Eti unayataka. Rudi. Rudi ukayaone. Lakini wapo waliosema hapana, nitatoka mwendo, nitakaza mwendo, nitafika, nifikie ile Kanaani ya Bwana. Wapo, wapo, hawataisha. Yaani wapo, iwe ni wana wabibi wanani, wapo. Mungu aliyejisazia. Kuna siku nisimama redioni nikamwambia hivi, hata kama injili imeharibika kiasi gani, bado Mungu ana watu wake. Hata kama watu wameharibu neno la Mungu kwa namna yote wanavyoweza, lakini bado Mungu amejisazia watu. Wapo manabii kwa wakati huu, wapo. Feki sawa, wapo na original pia ipo. Wapo. Lazima Mungu ajisazie watu watakaobeba kusudi la Mungu, pasipo kuangalia nini kimetokea nyuma. Unaona? Wapo watakaobeba mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi kuishiwa watu. Hawezi kuishiwa watu. Wengine wanakengeuka, wengine wanasema hapana, najitenga mbali na uovu. Kwa nini? Ni chombo cha Bwana. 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 Ni chombo cha Bwana ile hai. Bwana raba sakata rababa. Robo sakata rabo. Rinda raba sita iko robo sita. Ni chombo cha Bwana. Tunachoka njiani. Nani aliyekuroga? Bado yeye yu hai. Yu hai. Nakwambia yu hai. Yu hai. Yu hai. Kiangalia yeye kule nyuma utazama tu. Wenzako tulikuwa tunakumbuka masufuria. Hey. Tunakumbuka matikiti, utakumbuka tayari kuna pesa dhambini utayakumbuka. Macho mbele kwa Bwana.
Saidia sana. Kimbia dhambi. Dhambi sio rafiki. Dhambi si itakumaliza. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata nini? Rehema. Unataka kuwepo huru, ungama dhambi yako. Sio nani kaniona safi sana, hayupo repo, lakini jicho la Bwana linaangaza mpaka kuzimu. Yaani linaona eti mpaka kuzimu. Hasa unaogopa nani? Chagua mwanadamu au Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Safari yetu bado inaendelea. Kila mmoja akae vizuri kama inavyompasa safiri. Kaeni vizuri na Mungu, itakusaidia sana. Haleluya! Haleluya! Yesu ni Bwana. Haleluya. Ana anaomba mpaka anaona matokeo. Samueli wa kwanza 1 sura ya kwanza hapo mstari wa kwanza mpaka 15. Unaomba nini kwa Bwana? Leo nataka nikae karibu na waaga. Si ndio? Huko mbali sioni yaani mnavuta wepo kabla ya wakati. Hebu ngoja niwashukie hapa hapa. Tuonane vizuri, nani anasinzia? Nani ananiangalia kwa mbali? Haleluya! Hapa hapa. Leo mna walimu, leo walimu kwa pembeni. Safi. Haleluya watoto. Amen. Safi. Kanisa la kesho. Ana kamuomba Mungu. Ana jambo na Mungu. Ana jambo na Mungu. Kwa muda mrefu hakati tamaa mpaka kaona majibu. Moja nisomee hapo. Soma vizuri, nitafutie vizuri hapo. Yaani mpaka unapata majibu.
Amina. Tutasoma kwa msaada wa Yesu.
Karibu.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Tohu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja alikuwa anaitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyu Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na mtoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni pamoja na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, alikuwa akiwapa watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana hakumpa sehemu mara mbili, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo.
Hapa hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Shida yake kumbe ni Bwana, sio shetani wala sio mchawi. Bwana alikuwa amefunga nini? Tumbo. Kuna mengine tunapambana sema nimelogwa, nimelogwa. Rudi miguuni kwa Bwana. Ukumbe tu ni kikombe. Unanielewa? Ukuta unapitia jambo fulani kwa sababu ya utumishi. Hasa utaki. Unafikiri kwa unakwenda kwa utamtumikia Bwana? Huwezi. Shida ya huyu mama si kwamba mama mkwe wala si nani, hapana. Bwana alifunga tumbo. Unaona nielewa lakini? Kwa hiyo kuna wengine si kwamba toka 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 toka, hakuna. Nenda kwa Bwana. Muulize Bwana. Ukumbe ukute ile jambo lako ni kwa ajili ya utukufu wake. Anataka tu ajitwalie utukufu kwamba nipo duniani. Maisha ya Ibrahimu angezaa mapema, Ibrahimu tungewapata wengi. Alisubiri mpaka kabisa sema kweli huyu ni babu. Acha nijitukuze kama Mungu. Kuna wengine ni sampo, lakini mbingu zinajivunia katika hilo.
Utaumia, utachukulia yaliyo mbele yako. Amen. Utachumilia yaliyo mbele yako, hutayangalia haya. Yaani Mungu anajivunia duniani kwamba nina mtu fulani ambaye yani hata kama ningefanyaje hageuki nyuma. Na utumishi ni kitu chepesi. Ni kitu chepesi. Sio kwenda sokoni kununua matole. Kuna kupita ili baadaye mafuta Mungu yawe juu yako. Hivi hivi. Hakuna daktari ambaye hajaenda kusoma kama daktari. Utapasua.